Unavyojiona maisha yako, vile unatembea, vile unaishi, vile unalala, vile unaamka, yupo ambaye alipata wazo la kuharibu maisha yako, lakini yeye hakuweza kutengeneza jinsi ya kuharibu maisha yako. Yupo aliyepata wazo kwenye kichwa chake, huyu mtu nifanyeje mpaka apinde miguu? Huyu mtu nifanyeje kichwa kimume kila siku? Huyu angekuwa chongo ningefurahi sana. Huyu basi akapeleka kwa mchoraji. Alipopeleka kwa mchoraji, mchoraji akachora ili apinde miguu, inabidi tukate hapa kwenye center bolt. Ili aweze kuwa chongo, inabidi tutoboe hapa kwenye jicho. Ili aweze kuwa hawezi kufanya chochote, tuvuruge kwenye ubongo wake. Ili aweze kufa haraka, tutanganeze, tuchomechome kwenye moyo wake, tumletee vitisho. Basi wakatengeneza. Akaja mpaka mwingine wa kupiga mahesabu, utachukua muda gani kumharibu huyu? Utachukua miaka kadhaa. Akaja mwingine wa kutengeneza 3D, akasema tutafanyaje? Tukisha kumpindisha ataonekanaje? Ataonekana hivi. Gharama zilitumika. Baada ya zile gharama kutumika, wakafight, wakakutengeneza vile walivyokutengeneza, wakakuharibu vile walivyokuharibu, lakini si mmoja, wako zaidi ya watano. Wakatengeneza roho ya uharibifu. Tutafanyaje huyu mtu tuweze kumharibia? Tutafanyaje tuweze kumvuruga? Tutafanyaje? Wakakuvuruga, wakaharibu haribu, lakini mwenye wazo alikuwa ni mmoja. Leo ninasema kama kuhani wa zamu, kuanzia wa kwanza mwenye wazo mpaka wa mwisho aliyetoa 3D, tunakwenda kuwafuta katika uso wa dunia. Tunakwenda kuwafuta katika uso wa dunia. Tunakwenda kuwafuta kwa jina la Yesu. Walipomaliza kupata ile, wakapiga mahesabu, wakamwendea mkuu wao ambao ni Rusfa, wakamwambia tumeshatengeneza, tunaomba kibali. Rusfa akawapa kibali, wakaanza kukutengeneza. Leo ninasema yale yote yaliyokuwa yamepandwa ndani yako, yale yote yaliyotengenezwa kukuharibia, vikao vilivyokaa kukuharibia, vikao vya uharibifu, roho za uharibifu, leo tunakwenda kufuta kwa jina la Yesu.